Disemba 9 mwaka 1961 ni siku ambayo haitasahaulika katika historia ya Tanganyika, ambapo mambo makubwa mawili yalifanyika kama sehemu ya maadhimisho ya uhuru wa Tanganyika. Kuna mengi ambayo hayafahamiki kuhusu historia ya uhuru wa Tanganyika, lakini nasi tunataka kuwajuza na kuwapitisha japo kwa uchache tu juu ya kumbukumbu hii muhimu katika historia. Itakumbukwa kuwa mwaka huu inatimia miaka 61 baada ya uhuru wa Tanganyika, sasa ikifahamika zaidi kwa jina la Tanzania kutokana na muungano wake na Zanzibar mwaka 1964, lakini ni wakati wa kutafakari na kuona kama taifa hili lipo pahali ambapo wale waliopigania uhuru walitaka iwe wakati huu. Historia inatuambia katika mambo yaliyofanyika siku hiyo ni mosi, ilikuwa ni kushusha chini bendera ya mkoloni na kupandisha taifa huru, na wakati huo huo kupandisha mwenge wa uhuru kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Tukio la kupandisha bendera lilifanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, uwanja uliojengwa mahususi kwa ajili ya sherehe za uhuru, na umuhimu wake ulikuwa kuonesha kuondokana kwa wakoloni na kwamba kuanzia wakati huo Watanganyika watakuwa huru kufanya mambo yao wenyewe kwa mustakabali wao. Kushushwa kwa bendera ile kulikuwa ni tukio kubwa kwa walioshuhudia tukio hilo ambalo lilitajwa kufanyika usiku wa saa 6. Tanganyika ilikuwa sehemu kubwa ya koloni la Ujerumani hadi vita kuu ya kwanza ya dunia. Baada ya mwaka 1916 ilivamiwa na Uingereza na Ubelgiji, na kuanzia mwaka 1922 Tanganyika ilikuwa sehemu kubwa ya koloni la Ujerumani hadi vita kuu ya kwanza ya dunia. Baada ya mwaka 1916 ilivamiwa na Uingereza na Ubelgiji. Kuanzia mwaka 1922 Tanganyika ilikuwa eneo la kudhaminiwa kwa niaba ya Shirikisho la Mataifa lililokuwa chini ya Uingereza, ikiwa nchi huru kati ya miaka ya 1961 hadi 1964, mwaka wa kwanza kama ufalme halafu kama jamhuri. Mwaka 1964 iliungana na Zanzibar na kuwa sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii neno Tanganyika linatumiwa wakati mwingine kutaja sehemu ya Tanzania isiyo Zanzibar, hasa na watu ambao hawapendi muundo wa serikali mbili tu, ile kuu na ile ya Zanzibar ndani ya muungano, na wanadai kuwa na serikali tatu, yaani ile ya Tanganyika. Itakumbukwa kuwa Tanganyika kabla ya hapo ilikuwa sehemu ya koloni la Afrika ya Mashariki ya Kijerumani. Baada ya kuvamiwa na majeshi ya wapinzani wa Ujerumani wakati wa vita, Shirikisho la Mataifa lilikabidhi sehemu kubwa ya makoloni ya Kijerumani kwa Uingereza na nchi nyingine kama eneo la kudhaminiwa. Serikali ya Uingereza iliamua kutumia jina Tanganyika kufuatana na jina la ziwa kubwa kwenye mashariki ya eneo. Uhuru ulipoingia Disemba 9 mwaka 1961, Tanzania bara au Tanganyika wakati ule ilikuwa nchi ambayo imetawaliwa na wakoloni wa Kijerumani na Waingereza kwa miaka 43. Ilikuwa nchi ndogo iliyokabiliwa na wakati mgumu kuleta maendeleo kwa sababu wakoloni hawakushughulika sana na kuleta maendeleo nchini humo. Historia ya uhuru wa Tanganyika ina hadithi ndefu ambayo huenda ikachukua hata siku nzima kuisikiliza na kuielewa. Lakini itakumbukwa kuwa katika harakati hizi za kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika, historia haiachi kutaja jina la Mwalimu Nyerere na wengine waliosaidia katika harakati hizo kama mwanamama Bibi Titi. Tuachilie hapo kwa sasa, lakini nikukumbushe kwamba imezoeleka inapofika siku hii huwa kuna sherehe maalumu huandaliwa, ikiwemo maonyesho mbalimbali, hususan gwaride maalumu la kijeshi ambazo mara nyingi zimekuwa zikifanyika katika uwanja wa Uhuru, ambapo ndipo historia haswa ya uhuru imelala. Lakini kwa miaka hivi karibuni sherehe hizo zimefutwa na mamlaka. Itakumbukwa mnamo mwaka 2015 aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Magufuli alifuta sherehe hizo na badala yake aliamuru siku hiyo watu waitumie katika kufanya kazi kama vile usafi ili kutimiza dhana ya uhuru na kazi. Vivyo hivyo kwa mwaka huu Rais Samia Suluhu Hassan pia amesema sherehe hizo hazitokuwepo na badala yake pesa iliyopangwa kutumika kwenye sherehe hizo iende ikajenge mabweni ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Swali ni je, huu ndio utaratibu mpya utakaodumu katika kuadhimisha sherehe hizi nchini Tanzania? Miaka 61 ya uhuru inasherekewa ikiwa na kauli mbiu ya amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.